Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe nzuri na rahisi sana, mtu yeyote anaweza kutengeneza kwa sababu mahitaji yote unayo nyumbani. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji viazi vinne. Unaweza kutumia kiwango chochote cha viazi unachopenda, 5, 6, 7, lakini utaongeza vipimo vingine pia. Kwa hivyo kwa leo mimi nimetumia viazi vinne. Utavichambua vizuri alafu utavikata kwa size nyembamba nyembamba, isiwe nyembamba sana. Hakikisha unakata kama unavyoona kwenye hii video. Na tafadhali kama haujanifollow TikTok natumia Hadija Sheban, Instagram pia natumia Hadija Sheban. Kama uko na chopping board utakata kama ninavyokata mimi, kama hauna pia utakata kama ninavyoonyesha hapo. Nimeonyesha mara mbili yake. Aina ya snacks kama hizi watoto wanazipenda sana, na mbali na watoto pia watu wazima, maanake huwa ni tamu na ni crunchy sana. Baada ya kukatakata viazi vyako ama chipsi zako, zioshe vizuri, alafu tandaza yani kitambara ama tishu ama serviette, chochote kile ambacho utaweza kukausha chipsi zako kama ninavyofanya mimi hapo. Zangu nilizitandaza, alafu nikaanza kuzifuta futa kwa kuzikausha. Kwa hivyo kama hauna tishu wala serviette, tumia kitambara chako cha jikoni kisafi chochote kile. Na baada ya hapo utachukua chipsi zako uziweke kwa kisahani ama bakuli lolote ambalo utaweza kuchanganyia mchanganyiko wako unaofuata. Na baada ya hapo utavunja mayai mawili kama nitakavyofanya mimi hapo. Nimesema kama unataka kupunguza hii recipe unaweza, na kama unataka kuongeza pia unaweza. Nimeweka paprika, nikaweka na mixed herbs, nikaweka na garlic powder. Kama hauna katika hizo sio lazima, unaweza kuweka pilipili manga peke yake, na masala sio lazima uweke, na paprika sio lazima uweke. Weka kikombe nusu cha unga wa ngano, mimi nimechuja, ni bora ukachuja ndio usipate chenga chenga. Utachanganya vizuri kama ninavyochanganya mimi hapo, bila kusahau chumvi. Vipimo vyote hivyo nimeweka nusu kijiko cha chai, kwa hivyo nitawaandikia hapo kwenye screen mtaweza kuona. Baada ya kufanya hivyo, hakikisha huko kando umebandika mafuta yako na yamepata moto vizuri, yani yamepata moto yawe makali. Weka chipsi zako, mashallah nimesema ni tamu tamu balaa. Kwa hivyo weka chipsi na usikoroge koroge kabisa.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.
Kwa hapa tutatumia uma kwa sababu kama zimeshikana unazitoa toa kama navyofanya hizo zangu hapo, lakini kuwa makini usiharibu haribu, yani toa tu alafu uache, toa uache, na uwe unazigeuza baada ya kuziona zimeanza kupata rangi ya golden brown. Utazifry mpaka upate rangi unayoipenda we mwenyewe. Kuna wengine huwa hawapendi yani golden brown, wanapenda yani kidogo ziwe nyeupe nyeupe. Kwa hivyo it's your choice, eh? Lakini ukiziweka mara ya kwanza usijaribu kugeuza geuza, manake hazitatokea vizuri na zitaharibika. Kama mnavyoona chips zetu mayai ziko tayari, hizo zimekuwa golden brown, zinavutia, yani ukiziangalia tu unatamani uzile. Na hakikisha wakati unazitoa, yani kuna serviette pale kando ama dude la tundutundu lile ambalo linaweza kunyonya mafuta, itakuwa bora zaidi, manake zikiwa na mafuta hazipendezi. Kama mimi zangu niliziweka kwenye serviette zangu hapo na zilitoa mafuta vizuri na ziko crunchy crunchy crunchy, na natamani ningekuwa naweza kuwasikilizishia nikitafuna, but don't mind. Tafadhali kama hauja subscribe na kuomba subscribe na pia ulike hii video kama umeipenda. Fanyia watoto weekend family watafurahi. Thank you so much for watching this video.